Ni kombe la CRDB Bank Federation msimu wa mwaka 2023 2024. Namna hiyo miamba miwili inatoka wakati huu, wanaume 24 wanasogea katika pitch taratibu. Nini kitatokea hapa? Inathibitisha kwamba tunakwenda kushuhudia mchezo wenye ushindani wa hali ya juu. Ihefu Young Africans ni wageni katika mchezo huu, Ihefu ndio wenyeji katika mchezo huu. Hakika ni nusu fainali ya aina yake kitu, lakini line 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mecky Maxime namna ambavyo ameanza Khomeini Abubakar, golikipa namba 1 wa Ihefu yupo langoni. Faria Ondongo akitokea upande, Jara yupo langoni, lakini safu ya ulinzi Kwasi Atola, Nixon Kibabage anatokea upande wa kushoto, hapana shaka, lakini akiwa na nyota wenzake. Lakini Mecky Maxime mlinzi wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Mlima Meru miongoni mwa vivutio vikubwa kabisa katika jiji hili la Arusha. Ibrahim mpira wake mrefu ule ameutenga mbele kutoka kwa Stefan, anakataa, lakini ni offside. Line 1 amemkamata, alikuwa mbele zaidi eneo ambalo hakutakiwa kuwepo kabla. Haya, ameshaanza haraka haraka, mali katika nafasi, Clement ameukamata Khomeini Abubakar, Maruf Shakei, Ondongo, Faria anaujaza ndani katika nafasi, Elvis ameruka, lakini Jigi umejazwa mpira mrefu mbele na Tanimu Benjamin katika eneo la hatari. Elvis Rupia, Rupia anakamata Djigui Diarra kuanzisha mchezo. Mpira mrefu uliwekwa katika njia, namna ulivyodunda ulimpoteza Ibrahim Bacca Abdullah. Elvis Rupia akakutana nao, mission nzuri, aliupiga mpira na kwa kuudundisha. Shakei Maruf, Maruf Shakei, Mtumbadi Shakei, Asco Kara de Togo ya Togo akatamba na AS Vita Club, anatamba na Ihefu, alinyosha mpira ule, risasi ya moto kabisa alipeleka, lakini akaikosa target. Djigui Diarra alikwenda kuhakikisha wote hao wanatokea Afrika ya Magharibi, ukanda nambari 2 kimpira. Yao Kwasi Toula amenyanyua mpira mrefu, ameupeleka mbele kule. Joash Onyango Acheng anazidiwa maarifa, neka vipasi Stefano, chance ya dhahabu hii. Stephane Aziz Ki ni Joash Onyango Acheng ambaye alikuwa na nafasi ya kudhibiti mpira, Toto Tundu akapita akaweka katika nafasi nzuri, ilikuwa ni assist ya pili kama Stephane Aziz Ki angefanikiwa kutumia nafasi nzuri sana. Stefan Kiazizi hili la Young Africa, Stefan Kiazizi ndani ya eneo la hatari, Stefan anakataliwa. Clement Mzize amefanyiwa madhambi na Nixon Kibabage, anakutana pia na Dickson Job. Kibwana Shomari tu hayupo katika mchezo hajaanza, lakini wote hawa walikuwepo katika kikosi cha Serengeti Boys mwaka 2017 kilichocheza michuano ya Afrika kule Gabon. Yeye alikuwa yuko pale na alikuwa anacheza kikosi kile akiwa anacheza top flight kwa maana ya ligi kuu kwa wakati ule. Alifanya madhambi kwa Clement Mzize mara kadhaa, amekuwa akikutana na Stephane Aziz Ki. Anapitisha mali ile kwa Stephane Aziz Ki, kapitisha mali katika nafasi, Kenneth Musonda anakataliwa na Benjamin Tanimu. Unaondoshwa mpira ule na Ernest Malongo. Tazama mpango ulitengenezwa. Stephane Aziz Ki alipitisha pasi nzuri kwenye mazingira ambayo ungetegemea Kenneth Musonda angefanya kitu, lakini aliyefanya kitu Ibra Bacca. Haya, amepoteza mpira ule, wanaondoka sasa. Mahundi Joseph, Joseph Mahundi, Mahundi Joseph, tena Joseph Mahundi. Ilikuwa nafasi, alikuwa katika nafasi ya kufanya kilicho bora zaidi, lakini Mahundi Joseph akachagua kuitafuta target mwenyewe. Maruf Shakei amejaza ndani, kuna cheza mpira Djigui Diarra anakataa, wa pili unaondoshwa. Umiliki kwa Yanga, Max Nzengeli, Mudathir Yahya Bas, Mahundi. Na dakika 3 zilizoongezwa zimemaliza zote 45 kwenye kipindi hiki cha kwanza. Mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Nini kinatokea katika mchezo? Nini kinatokea kwenye dakika zote 90? Basi ungana nami tuone nini kitajiri. Ni Ihefu ambao hawajapata kitu na Mudathir Yahya Bas kanyanyua mpira ule katika line. Benjamin Tanimu, Stephane Aziz Ki katika nafasi, Stefan Kiazizi katika nafasi nzuri, mpira waliuchopu ule nyuma ya migongo ya walinzi, akapita akakutana na Benjamin Tanimu, mara hii akamnyanyasa, akanyosha na guu lake la kushoto, lakini kwenye namna ambayo haikulenga lango. Maruf Tchakei anakamata golikipa Djigui Diarra. Jaribio zuri liliruka ukuta katika makadirio, lakini likaishia sifuri. Kabumbu inaendelea. Haya, katika nafasi ile Kouassi Attohoula Yao Kouassi Attohoula ameujaza ndani, umepita bila kupingwa. Lomalisa Mutambala kautambaliza. Pacome Zouzoua akaweka mali katika nafasi, lakini unaondoka. Ihe. Pacome Zouzoua kabadilisha pasi nzuri ile katika nafasi, lakini Khomeini Abubakar iliyoko mali katika njia onside position akafanikiwa kuupata mpira. Khomeini Abubakar afanya akiwa na kikosi cha polisi. Zouzoua Pacome Zouzoua anakutana na Amadu Momade, madhambi yamefanyika, yuko pale, kadi ya njano ameshikilia. Madhambi mara 11 kwa Ihefu. Zouzoua amefanyiwa madhambi, kadi ya njano anaonyeshwa Joash Onyango. Za ziada kwa jicho la tatu. Stefan anakataa, amekataa Khomeini Abubakar. Ili tu umejazwa ndani ule mpira. Haya, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua anapiga na babatiza, ameweka chini pale mpinzani Mutambala. Khalid Aucho, fair play, ambaye anataka kwenda katika hatua ya fainali, na hili ndio jaribio ambalo lilipiga Pacome Zouzoua kwenda kumpiga Amadu Momade chini ya tumbo, hali ambayo imepelekea kumpa wakati mgumu Amadu Momade. Ilikuwa ni shoulder challenge, akaenda chini Pacome Zouzoua, na ulinyoshwa mpira mrefu Khomeini Abubakar akaisave, akakataa. Maruf Tchakei, Maruf kabadilisha mpira ule katika nafasi, Elvis Rupia kwa mara nyingine tena amekamatwa katika eneo la kuotea. Elvis Rupia, mshambuliaji wa mwisho kwa Zouzoua. Zouzoua Pacome amewazunguka hata kupiga mpira ule, lakini anabatiza. Unajazwa tena ndani katika nafasi, Khomeini Abubakar ameupunch uende mbali. Momade Amadu amezunguka pale vizuri. Maruf Tchakei, Erne Malonga ameujaza ndani huko katika nafasi, Djigui Diarra amekaa imara, iko katika mazingira rafiki. Dukabuya, Chuku Morris, Dukabuya poteza mpira, takuondosha Benjamini Tanimu, lakini yuko chini mchezaji mmoja wa Ihefu Maruf, yule ni Morris Chuku, kadi ya njano. Joseph Gede yuko chini akiugulia maumivu. Gamondi alikutana na Benjamini Tanimu. Ilikuwa ni fainali hii ya AFCON kati ya Ivory Coast na Nigeria. Elvis Rupia alikutana na Dickson Job.
Umri mdogo lakini mambo ni makubwa. Captain Shark BBD, Big Brain Defender, nyota ambaye tangu akiwa mdogo anasogea kwa ndani. Lomalisa Mutambala kabilisha mali katika nafasi. Khomeini Abubakar ndio wa kwanza, amelizima kabisa jaribio na yuko chini, alikuwa onside. Joseph Gede akamzidi maarifa Joash Onyango Acheng, lakini kule mbele Khomeini Abubakar akaenda kuulinda mpira na chini Khomeini Abubakar. Mashabiki wengine hao wako kwa juu hivi ya gorofa, wanafuatilia mtanange, wanafuatilia uhondo wa mchezo huu. Pia akiwa anaonekana Hassan Kashoba, mpira ule ambao uliwekwa na ukapita bila kupingwa. Ilikuwa ni vipasi nzuri kabisa ambayo aliijaza kwa Tola yao. Ukiangalia shabiki wa Azam FC, yeye hana pressure, ameshatangulia katika hatua ya fainali. Aziz Ki Stefan ameujaza ndani katika nafasi, anakamata golikipa Khomeini. Na dakika 90 za mchezo zimeishia hapa katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Ihefu ambao wanataka na wao kwa mara ya kwanza kutinga hatua ya fainali. Mechi inanyanyuka tena katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Ni Ihefu ambao hawajapata kitu na Yanga ambao hawajapata kitu. Haya, Joseph Gede na Tanimu, Ivory Coast na Nigeria. Tanimu Benjamin kenda kumzidi maarifa Joseph Gede. Kona, mpira ulidunda, Joseph Gede akapita, Tanimu naye akafuata, alikuwa anaangalia anataka kufanya nini, akafuata mpira akautoa nje. Mpira umekwenda nje, lakini picha za amizima Big Brain Defender Dr. Khalid Aucho. Pacome Zouzoua, Zouzoua na mali bado. Haya, amepenya bwana Pacome Zouzoua, kacha katika nafasi anapiga, lakini anaubatiza Mudathir Yahya Bas, jaribio lake limebabatiza. Lomalisa Mutambala, Faridi Musa, Khalid Aucho, mpira umewekwa katika nafasi. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome katika nafasi, Stefan Komasava, assalamu alaikum, namaste. Stephane Aziz Ki, sura yake haitishi, lakini ubongo wake una memory za kikatili mno, una tabia za kikatili mno. Guu lake la kushoto akaiunga kama ilivyoletwa. Mali ilitoka Uganda ikaenda Ivory Coast, ikatulizwa kwa uwezo wa hali ya juu, ikapelekwa ndani Burkina Faso, ndio ilimalizwa ndani ya Arusha. Wanachokiona Ihefu ni ile trap and trap, hawaelewi wanachokiona. Mashabiki wa Young Africans wamechizika kwa furaha ambayo wanaipata, wako mbele bao 1-0. Hii ni nusu fainali. Yanga wanahitaji kwenda fainali. Yanga wanataka kupiga hat-trick ya kombe hili. Mpira mrefu ananyosha Ismail Mgunda, lakini ilikuwa jaribio zuri ambalo limetengenezwa na Ihefu. Ismail Mgunda akanyosha mwenyewe, jaribu kusogea tena Mudathir Yahya Bas, kabilisha mali katika nafasi, Faridi Musa Malik alipitishiwa mpira safi kabisa akaupata, lakini Tanimu Benjamin akampa wakati mgumu, akajikuta na upaza mpira. Pasi nzuri kutoka Mudathir Yahya Bas. Haya, Jafari Kibaya, Kibaya Jafari Maruf Ishakei amejaza ndani kule, anajibiwa kwa kichwa. Mgunda, Manus Bola hakufanikiwa kuipata target licha ya kupata nafasi nzuri. Setup aliwekewa na Ismail Mgunda.
Angeweza kunyosha kuipata target, lakini hesabu haikwenda sawa. Tazama, ilikuwa ni jaribio zuri sana. Komini Abubakar upande ambao yeye yupo, muda umekimbia, dakika moja iliyoongezwa imeisha, na hiyo ni rasmi kwamba Young Africans wanakwenda hatua ya fainali. Kumbukumbu itasema nini katika msimu huu? Tutaona katika mchezo wa fainali mambo yatakavyokuwa. Ni full time, Ihefu 0 Young Africans 1, na Yanga wamekwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank.